Habari na karibu mtazamaji wa BonaTV. Karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Kadari. Ni kipindi ambacho kina maudhui na mafunzo mengi sana ambayo yatakupa somo na kukufundisha wewe mambo mengi kadha wa kadha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami Sara Matongo pamoja na Ustadhi Mohamed Musa. Karibu Ustadhi.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi walladhi alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuna bihi min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bihi binuril fahmi wa tuwadhih lana ma ashkala hatta yufahama innaka antal allamul ghuyub. Usikum nafsi wattaqwa bittaqwallahi wa ta'atin. Nina baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninahusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii, na ninahusia mtazamaji kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma ba'd.
Shukrani Ustadhi. Mtazamaji wa BonaTV, ikiwa tupo katika mwendelezo wa kumi la pili, ni kumi ambalo mahususi kabisa kwa ajili ya toba, wewe ambaye unanitazama na kila aliye Muislamu kuweza kurudisha yale mambo yake mema na matukufu kwa Mwenyezi Mungu na kumjalia apate rehma za milele. Ustadhi, katika kumi hili la pili, kumi la maghfira ambalo watu wengi huwa wanalitumia katika kufanya toba kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni kama tunavyotambua kutokana na mafunzo ambayo tunapewa na walimu wetu katika elimu za kidini, ni sehemu muhimu sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambapo inaturudisha sisi kama wanadamu katika mambo ya kumrejea Mwenyezi Mungu. Na kabla ya kufika mbali, ni vyema yule ambaye anatutazama, mtazamaji wetu wa BonaTV, akafahamu ni kwa nini au anatakiwa afanye kitu gani akiwa ndani ya kumi hili la maghfira, au ni mambo gani ambayo anatakiwa ayafanye ili hata kile ambacho anakifanya awe anakifanya akiwa anatambua, nikimaanisha kwamba nini faida za kufunga au nini faida katika kumi hili la pili, kumi la maghfira la toba.
Shukran. Ada nianze kusema kuzungumza kama ifuatavyo. Kwanza tuishi katika aya ya Qur'ani ambayo ndiyo authority yetu inayotupa mwongozo juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kwenu kufunga kama walivyofaradhishiwa nyumati zilizopita, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lengo ni nini? Lengo ni la'allakum tattaqun. Lengo ni ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa tumetoka katika kumi la rahma, umenifahamu? Kumi la rahma, na sasa hivi tumo katika kumi la maghfira. Mwenyezi Mungu anazungumza nini? Tupo katika kumi la maghfira. Nini faida ya kumi la maghfira? Ndio swali letu ambalo tunalijadili kidogo. Naweza kusema namna kitu kimoja. Kumi la maghfira, masiku kumi ya maghfira ina maana kwamba Waislamu waumini wanatakiwa wafanye, wakithirishe sana istighfari. Wakithirishe sana istighfari kwa Mwenyezi Mungu, istighfari zilizokuwa za kweli, kwa sababu kwa kufanya istighfari nyingi Mwenyezi Mungu huenda akatusamehe madhambi yetu ambayo tumeyafanya mwaka mzima. Tuliona katika faida za swaumu kule mwanzoni kwamba swaumu inafuta madhambi ya mwaka huu na mwaka ujao. Umenifahamu eh? Kwa hiyo la'allakum tattaqun, ili muweze kupata kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu, je, unaweza ukapatikana ucha Mungu pasina kwa kusamehewa madhambi? Jibu linakuja ni hapana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, kuna hadithi inasema kwamba kullu ibn adam khata, kila binadamu ni mkosa, wa khairul khata'ina, na yule ambaye ni mbora zaidi katika wakoseaji, at-tawabina. Umenifahamu? Ni mwenye kufanya nini? Tauba. Umenifahamu? Kwa hiyo katika hili kumi la maghfira, Waislamu, waumini, vijana, hususan sisi vijana, tunatakiwa tukithirishe istighfari, tukithirishe taubatan nasuha ambazo zitatusaidia Kupata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Labda
Ningependa kumalizia aya ya Mwenyezi Mungu inayosema watu, kuna mtu mwingine akafanya madhambi mengi sana katika dunia, umenifahamu, lakini anahisi kwamba sasa mimi nitaweza kusamehewa kweli? Umenifahamu? Sasa je, tumwambie vipi huyu mtu bado? Lakini Mwenyezi Mungu anatumia kauli nzuri sana kwa watu ambao wanafanya madhambi mengi. Anasema qul ya ibadi alladhina asrafu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuban jamia. Inna Allaha yaghfiru dhunuban jamia innahu huwal ghafurur rahim, innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anatumia lugha ya kuwapenda waja wake. Qul ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu ambao mmejidhulumu nafsi zenu. Mmenifahamu? Mmejidhulumu nafsi zenu. La taqnatu, msikate tamaa. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuban jamia, anasamehe madhambi yote. Innahu, hakika yeye, innahu, hakika yeye, mmenifahamu? Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni msamehevu na mpole. Kwa hiyo watu wafanye toba, watu wafanye istighfari zaidi katika kumi hili la maghfira. Allahu ya'lam.
Na katika kumi la kwanza tulijifunza mambo mengi sana zaidi zaidi kati ya yanayohusiana na lile kumi la kwanza, ila tunataka kufahamu na kujua kwamba ni kwa nini imekuwa kumi la pili ndio watu wanatumia kwa ajili ya kufanya toba na kumi la kwanza haikuwa hivyo. Kwa maana yule ambaye anafunga ama Muislamu hatakiwi kuomba msamaha ama kutaka kujikaribisha karibu na Mwenyezi Mungu akiwa kwenye kumi la kwanza, au ndo ipo ratiba imetengwa hivyo kwamba haya yote yanafanyika kwenye kumi la pili?
Naam, naam. Swali zuri sana ni swala liko hivi kwamba hii aya ya Mwenyezi Mungu inasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuban jamia wa huwa innahu huwal ghafurur rahim. Ni aya ambayo inaishi muda wote. Umenifahamu? Hii aya ya Qur'ani, umenifahamu, ilishuka karne ya 5 wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya hii inaishi muda wote, haiishi ndani ya kumi la maghfira, wala haiishi ndani ya kumi la rahma, wala haiishi katika kumi la katika itiqu minan nar, kumi la kuachiliwa na moto, isipokuwa inakuwa very relevant. Umenifahamu? Ina umuhimu zaidi katika Ramadhani ya kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira. Manake inakuwa ina mashiko zaidi na nguvu zaidi. Umenifahamu? Kwa kuwa ndiyo kumi ambalo Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ya waja, anawatafuta waja ambao wanafanya istighfari na toba za kweli, umenifahamu, ili aweze kuwasamehe. Lakini haijafungwa, umenifahamu? Haijafungwa kwamba ni kumi la pili tu la mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu ashindwe kufanya toba nyakati zote asubiri Ramadhani. Hapana, isipokuwa Ramadhani inakuwa ni karibu zaidi, Mwenyezi Mungu karibu zaidi, ana rehema zaidi, anasamehe zaidi. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi na anakuwa karibu zaidi na waja wake. Umenifahamu? Kwa hivyo mtu anaweza kufanya toba wakati mwingine wowote pasina Ramadhani, umenifahamu? Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa ni mwezi bora na mtukufu, ndio watu wafanye toba zaidi, wafanye istighfari zaidi. Mwenyezi Mungu anafahamu zaidi.
Hapo umezungumzia swala la toba na swala la istighfar. Sasa naamini ni vitu viwili tofauti. Ni vyema ukamfahamisha yule ambaye anatutazama ni nini tofauti ya toba na istighfar ili ajue, ama kama kuna uwiano afahamu kwamba vinawiana vipi hivi vitu viwili.
Vizuri sana. Wanasema nitajitahidi kadiri ya uwezo Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha kuielezea. Lakini kwa mimi ninavyosema, tauba na istighfar. Umenifahamu? Istighfari ni kuomba msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Umenifahamu? Kuomba msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah, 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 Mwenyezi Mungu nisamehe. Sasa Sasa toba ni nini? Umenifahamu? Toba na istighfari ni vitu ambavyo vinashabihiana. Umenifahamu? Vinashabihiana. Lakini kuna taubatan nasuha. Taubatan nasuha, umenifahamu, na tauba ya kawaida. Taubatan nasuha ndio toba ile ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali, kwamba toba ambayo imeambatana na majuto, kwamba umefanya dhambi lakini unajuta, nafsi yako inaumia. Umenifahamu? Nafsi yako inadhikika. Umenifahamu? Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu toba, unafanya toba katika kile ambacho umekifanya kinyume na maadili, alafu hutorudia tena. Hiyo inaitwa taubatan nasuha, toba ya kweli. Lakini istighfari na toba ndio, yani ni sawa sawa. Istighfari na toba ni kitu hichi kimoja. Umenifahamu? Lakini istighfaru hakika, istighfari ya ukweli ya hakika. Umenifahamu? Kwa hiyo siwezi kusema kuna tofauti ya istighfari na tofauti ya toba, kwa sababu toba ni neno tu, umenifahamu? Ni kwamba mtu amefanya hii, ni hizo hizo, kwa sababu ni hizo hizo istighfari lakini zilizopanda daraja. Kwa sababu unaweza kusema istighfari, umenifahamu, hata unacheza na mtoto wako unasema istighfari, lakini ile taubatan nasuha, manake kuna watu baadhi ya wacha Mungu, mtu anaweza anakaondoka mji mmoja akaenda mji mwingine akakaa kule anafanya toba, hiyo istighfari yake ina maana imepanda daraja. Umenifahamu? Baadhi ya watu wakaenda jangwani wakakaa huko wanafanya istighfari, istighfari yake imepanda daraja. Baadhi ya watu wengine katika miji tunaoishi sasa, anaweza akajifungia chumbani peke yake siku saba ngapi, anafanya istighfari kwa wasaa wake. Umenifahamu? Au kwa masaa yake. Toba zimepanda daraja. Kwa hiyo istighfari na toba ni kitu hichi kimoja. Umenifahamika? Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Mambo gani ukiwa kama Muislamu ama Waislamu wote kwa ujumla ni muhimu sana kuyafanya ndani ya kumi hili la pili? Sawa, tunafahamu kwamba ni muhimu sana kufanya toba kwa sababu ndo kitu ambacho ni kama ndo icon ya hii sehemu, kwamba ni lazima tufanye toba kwa ajili ya kumrudia Mwenyezi Mungu ama kujiweka karibu naye. Naamini kwamba kuna mengi ambayo ni ya muhimu kuyafanya. Ni vyema ukamjuza yule ambaye anatutazama ili ajue zaidi.
Vizuri, mimi nianze na kusema kitu kimoja. Hatuwezi kupita bila kuhitaji authority, umenifahamu, au mashiko ya Qur'ani. Maana Qur'ani ndiyo mama wa vitabu vyote. Kwa hiyo sasa, je, kuna aya yote ya Qur'ani ambayo inazungumzia masuala ya tauba?
Inshallah ukitujuza wakafahamu.
Inshallah. Ipo aya ya Qur'ani inayozungumzia masuala ya toba. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Tauba, wa ala thalathati khuliqu hatta idha dhaqat alaihimul ardu hatta idha dhaqat alaihimul ardu bima rahbat wa dhaqat alaihim anfusahum wa dhaqat alaihim anfusahum wa dhannu an la malja min Allahi illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Qur'ani hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba anazungumzia masuala ya toba. Nafikiri ukizama katika Qur'an, katika fasiri ya Qur'ani hiyo utakuta kwamba zaidi inazungumza na masuala ya toba. Sasa kuna taubatan nasuha zipo humo. Tukirudi katika usemi wako unasema kwamba je, ni vitu gani vya msingi kufanya katika kumi hili la maghfira? Umenifahamu? Viko vingi lakini tuvitaje vichache. Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Balil insanu ala nafsihi basira. Hakika ya nafsi, hakika ya binadamu inajijua nafsi yake mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira. Hakika kila mtu anajijua. Kwa hiyo je, wanasema waman la yashkuru nasi la yashkuru Allah. Hasiyeweza kuwashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waman la yashkuru qalil la yashkuru kathir. Asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kingi. Pointi yangu ni nini? Umenifahamu? Tunamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu amejitosha, hahitaji msamaha wetu. Umenifahamu? Lakini rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, umenifahamu anahitaji msamaha wako. Anahitaji wewe umuombe msamaha na yeye anahitaji umsamehe. Umenifahamu Kwa sababu ni kiumbe, kiumbe ana mapungufu. Walakin Allahu subhanahu wa ta'ala alkamalu wa fawqa alkamalu.
Lakini Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na ardhi, yeye amekamilika juu ya ukamilifu. Umenifahamu? Sisi ndio tunaomba tusamehewe kwa kuomba toba na nini, lakini hahitaji toba zetu. Pointi yangu ni nini? Tuanze, umenifahamu, kwenda kwa marafiki zetu, kwa ndugu zetu na jamaa zetu na watu ambao tuliwakosea, umenifahamu, tukawaombe msamaha, umenifahamu, wakitukubalia wao, asa rabbi an yatiani rahma, Mwenyezi Mungu anaweza kaleta rehema zake akatusamehe makosa yetu sisi, kwa sababu tumeanzana sisi kwa sisi. Tukishaanzana sisi kwa sisi ndio kusema astaghfirullah, kumwambia Mwenyezi Mungu, umenifahamu, unakuwa una maana. Ikiwa kiumbe mwenzio, umenifahamu, unashindwa kumuomba msamaha kwa kiburi chako, kwa nafsi yako, maana nafsi hizi na magonjwa hizi, umenifahamu, utamuombaje Mwenyezi Mungu? Ikiwa unashindwa kumshukuru kiumbe mwenzio, ikiwa unashindwa kushukuru kwa kidogo alichokupa mwenzio, umenifahamu, utashukuru cha Mwenyezi Mungu? Umenifahamu? Kwa hiyo wakati mwingine hatukatai kwamba binadamu wetu wote tuna madhambi, wa khairu tawabina wa khairu khataina at-tawabin, na wenye makosa ni wenye kufanyaje? Kuomba msamaha. Lakini umenifahamu, kufanya istighfari, kufanya toba, umenifahamu, ni katika taati ila Allahi subhana wa ta'ala, ni katika kumtii Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. Umenifahamu? Kwa hivyo sasa kuna watu ambao hawana madhambi sana, umenifahamu, lakini wanafanya sana istighfari, wanafanya sana toba. Kwa nini? Kwa sababu binadamu anastahili kumuomba toba Mwenyezi Mungu, binadamu anastahili, umenifahamu, kila siku kufanya istighfari kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkamilifu. Kwa hivyo maneno yangu ni kwamba tuanze na jamaa zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, Waislamu wenzetu, waumini wenzetu, kuwaomba msamaha kama tuliwakosea ndani ya kumi hili. Baada ya hapo ndo tukithirishe istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa sisi safi, Mwenyezi Mungu anafurahi.
Asante. Kwa mujibu wa maelezo ya Ustadhi ni kwamba pale unapojaribu ama kutaka kumrudia Mwenyezi Mungu, basi anza na yule wa jirani yako au yule ambaye unatazamana naye, ndipo uende kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa maana vile unavyotoka, Mwenyezi Mungu hakuna ambaye amemuona wala ambaye anajua taswira yake, huwa tu tunatumia kwamba kuhisi. Hivyo kama huyu ambaye unamuona unashindwa kumuomba msamaha, je, yule ambaye umuoni inakuwa vipi? Hivyo ni vyema ukawa unamkumbuka kwanza jirani yako ama yule ambaye umemkosea kumuomba msamaha, ndipo uende kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Na hayo yote yanafanyika katika kumi hili la pili, kumi la toba. Ni vyema ukakumbuka kuomba msamaha kila ambaye amekuzunguka ukijua tu umemkosea. Ni mengi sana tumejifunza na mengi tumepata kufahamu kupitia Ustadh Mohamed Musa. Ametujuza katika kadari yetu, ikiwa bado tupo katika fungu hili la kumi la pili. Nikushukuru wewe mtazamaji wa Bona TV ambaye umetenga muda wako mwanzo mpaka mwisho wa kadari yetu. Ulikuwa nami Sara Matongo pamoja na Ustadh Mohamed Musa. Vile tulivyoanza, ni vyema tukakuacha kwa dua nzuri ambayo itakuacha salama ambayo unatutazama.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lamu ghaibi samawati wal ardi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.